Kwenye maisha unayotamani kuyaishi wewe binafsi, usiruhusu maisha unayoyaishi na mwenzio aliyezaliwa tofauti na wewe aishi kama wewe. Narudia tena, unayoyaishi wewe usiruhusu mwingine yaishi. Uyaishi wewe sawa sawa na ulivyozaliwa, hayo maisha ambayo Mungu amepanga juu yako. Lakini kama utataka kuishi kama anavyoishi unayemuona, basi usiingilie yale anayoyaishi, ubaki kwamba wewe umeamua kuishi kama anavyoishi huyo mtu mwingine. Lakini kama upendi kuishi kama anavyoishi mtu mwingine, basi usiwe sababu ya mwingine kuharibika kwa sababu ya wewe umependa aishi kama unavyoishi wewe. Jiepushe na kitu kinaitwa kuwa na roho ya unafiki. Roho ya unafiki ni chukizo, si kwa Mungu tu, hata kwa mtu mwingine. Roho ya unafiki ina mazingira ya kukupoteza wewe hata unakotaka kwenda ukashindwa kufika. Na hii inatesa si jamii tu ya waliookoka, mpaka watu wa kawaida walioko nje. Kama ana tabia hiyo asipoiacha, hawezi kuona maisha yake yakiwa na mabadiliko. Si atakuwa anachukiwa na kila mtu? Na unajua unafiki haujifichi, eh? Utauficha sahi, lakini baada ya muda fulani unagundulika. Alafu uliyemfanyia unafiki anaanza kukukasirikia. Na ujue wazi, mnafiki amfanyii unafiki mtu mmoja. Maana ikiwa ni tabia, ina maana inatembea. Anaweza kusafiri kutoka hapa akaenda mkoa mwingine, akapata nafasi ya kufahamiana na watu wawili watatu, lazima mmoja atamgeuzia maneno mengine. Sasa nataka kusema nini? Natamani sana uone unavyotakiwa kuishi. Mtu anayetamani kuishi, maandiko yanasema basi auzuie ulimi wake usinene mabaya. Unafiki ni jicho la chuki, ni mawazo yenye kumtoa mtu kwenye furaha yake, ni mpango wa kuua au kuharibu njia za baraka yake. Na mnafiki hakai mbali na mtu ambaye anamharibu, ukaa karibu naye ili azidi kumharibu. Na usipomjua kwamba ni mnafiki, siku zote utakuwa unafanya mambo yako hayaendi, lakini anayesababisha yasiende ni yule aliye karibu yako, ambaye humjui undani wake. Yesu akasema, ninyi Mafarisayo ni wanafiki, mnaosha kikombe kwa nje, ndani kumejaa uchafu. Kwa hiyo ili uwe mcha Mungu, kwanza lazima uishi katika hali halisi ya maisha yako. Wengi wanashindwa kuishi vile ambavyo Mungu amewaumbia. Wanatamani kuviishi na vitu ambavyo Mungu hawezi kusababisha viwe baraka kwao. Mfano, kumchukia mtu bila sababu, kumtengenezea maneno bila sababu, kumzuilia mipango yake bila sababu. Na hivyo watu wengi ndio wanavyo. Kumzuilia mtu zaidi ukiwa na nafasi fulani, unaona huyu anataka kupenya, kwa kuwa una nafasi fulani, unaona hii nafasi kama atapita, unamwekea kikwazo cha lazima cha kutaka wewe sijui waabudiwe ama sielewi au hata sijui. Anakuwa kama anataka aheshimike. Naonago barabarani, Huna kosa lolote, lakini unaambiwa paki gari pembeni. Unawaza sasa kosa ni nini? Leta leseni. Mimi nawazaga wakati mwingine, haya nimempa leseni. Nakagua makosa. Haya, kagua. Hajaona kosa. Anakwambia washa taa. Mchana hiyo. Ni heri trafiki wangekuwa na kaa usiku, kwamba aone natembea gari yangu haina taa. Lakini mchana washa taa, kanyaga breki. Na wakati amenisimamisha nilisimama na breki. Hayo naongea ndoo yako kwenye kanisa pia. Mtu anakusimamisha kwenye mazingira anajua kabisa unajitambua, anasema kwa nini uko hivi? Unajipendekeza. Sasa mtu si ana mahali anaenda, yeye anajua anaenda wapi. Kwa hiyo mtu asipojiondoa kwenye roho ya unafiki, anaweza kanaomba Mungu, Mungu asimuitikie. Kumbuka unafiki ni roho kama ya uaji ama uchonganishi. Maana unafiki ni kupishanisha kweli iende upande ambao sio wa ukweli, alafu uongo uende upande kama wa ukweli. Alafu mnafiki ni mfuatiliaji, anamfuatilia mtu ili apate cha kuongea. Kwa hiyo mtu anapomcha Mungu, kuna vitu lazima aanze kuviondoa, alafu aanze kutafakari namna ya kuishi, alafu aanze kuona ataomba maombi gani ambayo Mungu atamsikia akiwa katika hali ambayo anajitambua.